Ni mtu fulani hivi ambaye hataki kuonekana mbaya. Watu wa namna hiyo sio watu wazuri.
So mwana, so mwana.
Ni aina fulani tu ya unafiki.
Kumbe Glory so mwana. Eh bwana, mimi naanza kumroast ndugu yangu.
Zongo mimi namroast. Zongo namroast.
Homeboy kama anaonekana ni lover boy.
Eh.
Lions roaring in.
Tunaanza.
Guys, welcome again to this amazing YouTube channel.
Yes.
Na leo tunafanya We Listen But We Don't Judge.
Okay. Judge.
Kwenye We Listen But We Don't Judge ya leo tupo team Morning Melodies. Sisi tunafanya kipindi cha asubuhi cha Morning Melodies.
Okay.
Nipo na Hussein Abdalla, lakini pia nipo nao wadau wengine huku.
Yep.
Kuna Imani Mbaga, kuna
Amelisten hadi judge.
oh yeah, lakini pia kuna
Listen but you know.
Huyo huyo kajikunja.
Alfred. Wengine wanaogopa kurostiwa, but ambao watakubali ndio hao hao tunaendelea nao.
Tawaroast.
Yeah, tutawarosti wakiwa nje.
Tarosti hata kama hawapo. Tupo nao.
So yeah, Hussein, hem tuanzishie wewe tunakusikiliza na hatujaji.
Basi. Mimi ni roast mimi.
Wewe ndo aba wewe nyie mwanze kuniroast mimi. Haya.
Okay. Tuna
Kwa hiyo watu wote yani.
Mnaweza mkaniroast.
wote tutakurosti alafu tunarostiana.
Blaza Imani sasa unamroast kwenye nini? Mbona kaa yuko perfect sana?
Ah.
Roast.
Hey, uperfect uko wapi?
Ehe.
Haya, hapo kwenye kurosti.
Ehe, Hussein nakusikiliza. Ehe.
Naanza na kukurosti wewe.
Ehe. Shida. Ehe.
Eh bwana, katika kumrosti Glory kuna siku alisuka rasta fulani afu zilikuwa zina rangi rangi hivi.
Ehe. Ehe.
Alikuwa bored manake rasta zina rangi ya ugoro. Afu mvua akivaa vingine anaona kama ardhi imenyeshewa na mvua ambayo mvua haijatosheleza.
Jesus. Na hata hakuniambia. Okay, we listen but we don't judge.
We don't judge. Yes.
Okay. Blaza Imani, una chochote unacho ni roast?
Ah, mpe Zongo.
Eh? Zongo?
Zongo.
Leo asubuhi Glory alikuwa anapita pale.
Ngoja ni. Mama! Zongo leo leo. Ehe.
Hiyo nzuri.
Ehe.
Ni leo asubuhi tu Glory alikuwa anapita pale. Nilikwambia kitu gani Hussein? Sema ukweli wako kama kweli unataka kuroast. Wakati anapita pale.
Ilibaki kidogo.
Eh.
Bwana Omar Zongo akwambia Glory ni hug, hug me.
Ah.
Kumbatie.
Sure.
Sasa ikawaje ukashindwa?
Ah, mdomo.
We listen but we don't judge. Aya, twende tukamroast Hussein sasa.
Umekucha. Inauma. Sasa mwanzo.
Hussein, mimi huwa na feel kama kwenye kikao ama kwenye kitu chochote huwa anapenda kuwa OP, yani anapenda kwenda, yani kama mnaongelea jambo ameelewa kabisa, lakini anataka tu kikao kiwe kirefu.
Yes. Mbishi.
Yani ni mbishi, yani anapenda kuwa yule, sijui ndo tunamuita ukawa ama mwana.
Mimi ni mbishi.
Yeah, Hussein ana hiyo yako.
Au unafanya nani? Eh?
Okay. Kwa mimi kwangu ubishi.
Yeah.
Kama dakika 10.
Si ndani unaishi unataka kufanya?
Omar Zongo.
No.
Ah, okay.
Omar Zongo, nikaange.
Mnanirudisha tena mimi?
Nikaange.
Ah, ni wewe ndo tunakuroast.
Nikaange.
Mi nimesema yeye Hussein ana hiyo tabia ya kuto kwenda njia.
Ni roast.
Yaani akiona hii njia ni sawa sawa, lakini anasema twende hivi kidogo. Yaani kuna namna ambavyo huwa anapindisha point hata kama anajua tunachokizungumza kipo right.
Ah, okay.
Mhm.
Homeboy.
Mhm.
Homeboy unanikaanga. Makosa mwili mzima.
Sio.
Auoni? Hussein naye kama yuko perfect.
Ukiniacha umeisha.
Hiyo yenyewe nimeta.
Ukiniacha umeisha.
Ah, no, nakutafuta.
Mhm.
Nakutafuta, yaani namtafuta Hussein, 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 Hussein.
Mm.
Langu halijaload sana.
Ni mtu fulani hivi ambaye anauliza sana maswali.
Ehe.
Yaani tunataka recommendation ya Glory. Yeye anauliza maswali.
Ehe, yani na mimi nahisi ndio hicho.
Hatoi recommendation yake. Yeye anachokiuliza ni swali.
Ni maswali.
Hapo naomba niulize swali. Wakati tupo pale kujadili. Kuuliza maswali.
Hiyo ndo point nitaka kuiongea.
Yeah, sure. Hiyo nimekumbuka hiyo.
Yeah.
Nimelisten ila sijaji.
Brother Imani hauna Hussein?
Ah, Hussein.
Eh.
Ah.
Kama hutaki kwenda motoni sema tu ukweli.
Maana mnafanya wote nani michezo.
Yaani shida hapa ni kwamba yani nyinyi wote humu hata nikitafuta, yaani unajua hapa natafakari hivi.
Eh.
Kwa roast nyinyi wote nashindwa yani.
Eh.
Yaani Zongo si Zongo
Makosa container zima.
Blaza, wewe si ndio ulikuwa unaniambia zile namba, zile sauti zinazosikika kule za Hussein kwamba anazo nyingi.
si Glory. Sauti zipi?
Si sauti za watu blaza kweli?
Sasa
Sasa sina roast hapo hatujaji.
Mrosti useni kwamba ana jipi.
Niroge kuwa
Ah, usema ukweli brother.
Sasa hilo unamrostije wakati yuko kwenye eji yake?
jimbo la wananchi wengi.
Wewe kama kumrosti ni kama
Ah, ndo tunamroast hivyo.
Mpaka mmeniacha hivi.
Ndo yeye huyo.
Glory umemwacha. Mimi mwenyewe bado sijaelewa na rostiwa afu sielewi sijaiva. Mnanrosti kwenye ngo gani si hivi moto mdogo.
Oja.
Ukitaka sikiliza nikwambie, labda brother Imani anashindwa kuizungumza hiyo. Leta mimi niseme.
Okay.
Aha.
Ukitaka ku mtu yoyote yule, labda kama una script yako, afu unataka sauti ya mdada, wewe mpe Hussein.
We, acha basi. Na mpaka simuoni huko Hussein.
Unataka slang, sikiza. Unataka slang, sijui unataka zile za haraka haraka, unataka za aina yoyote ile, wewe mpe Hussein.
Ehe. Eh. We. Hussein wadada unawapata.
Nimelisten na simpigeje.
Wadada unawapatia wapi?
Kumbe ninachaka, nina chimbo. Ongea na mimi vizuri, nina chimbo kama Kariakoo.
We listen but we don't judge.
wewe una timu nzima.
Sawa ungwana. Kuna nyingine kweli?
Hili limeniumiza sana.
Eh?
Kuna nyingine?
Kwa Hussein?
Ehe.
Hapana. Kwamba Imani.
Atakuja.
Aya, tunamroast Brother Imani.
Yes.
Yeah, ni roast basi.
Ehe.
Tunaanzia kwako bro.
Ni roast.
Wewe sasa. Brother Imani mpike.
Ni roast.
Hii ni ngumu.
Ah.
Brother Imani hana, mimi sioni hata kama ana nani.
Ana baya.
Ana baya.
Hana baya.
Hapana.
Utakufa vibaya wewe.
Utakufa vibaya mbwa wewe.
Ehe.
Utachomwa vibaya wewe.
Yaani
Goli para goli.
unatafuta baya langu hapo katafute kwa Glory kweli.
Taylor.
Huwezi.
Eh.
Kwani hapa tunazungumza vibaya jamaa? Mbona sasa hatujamwongea vibaya? Yaani
Sio ubaya.
Yaani hata zuri yani
Ila kuroast sasa huko.
hata zuri.
Yaani
kazi.
Hata nzuri.
Kwani mimi hapa nimeongea vibaya jamaa? Mimi simeongea very positive.
Bado hujamroast. Oh my God.
Embu anza kwanza Zongo, embu anza ya Brother Imani afu
Brother Imani.
No, yet protocol ifuate.
labda nitapa.
Mimi nikianza lazima nitasema.
Ah!
Yaani mimi ni lazima nitasema.
Tunakusikia. Haya, Glory kwako, Glory.
Mi yani nawaza Brother Imani.
Mimi ni lazima nitasema.
Mpike, mpike, mpike.
Eh, aise.
Mpike mkongwe.
Mi kiukweli yani sioni. Yani binafsi.
Bado. Lipa ambalo labda brother angefanya hivi, viatu leo angepiga kiwi fulani hivi.
Hapo mtu mzuri hapo Hussein.
Eh.
Hussein hata ukimwambia mpike mkongwe.
Ehe, Hussein embo mrosti.
Mimi nimeona sana.
Hussein mrosti. Wewe ndo unafanya naye vizuri kabisa kipindi.
Nafanya nini vipindi? Ni mroast.
Eh. Eh.
No. Bosi asemwi.
Ah, bosi anuniwi.
Bosi anuniwi. Kwenye habari nitambua utaenda reporter Simanjiro. Ni wapi?
Hapo sasa. Ehe.
Kwenye
Umeona sasa?
kumrosti.
Ni kazi.
Kazi brother, mbona uko perfect lakini hamna mtu perfect.
Kuna watu wako perfect.
Unaona sasa.
Ngoja, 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 ngoja.
Unaona ndogo zako sasa eti mimi niko perfect.
Zongo anayo.
Anyway, brother mimi kwenye kipindi
Eh.
Shindweni mnipe
Ehe.
na
mimi mic.
Msikieni, msikieni, msikieni.
brother kwenye kipindi na tabia kumuimbishaga nyimbo tukimaliza tukisign out na muimbishaga.
Eh. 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 Eh.
Jana alimuimbisha sare sare maua.
Eh.
Ila kuna vitu ambavyo anavifanya akiimba ananinyima testi fulani.
Eh.
Mtaka ajizime data, anashindwa kujizima.
Mm.
Hicho kitu mimi ananikosea kila
Usimzimishe data brother.
Ah, ah, ah. We mtu wa heshima namna hii unaanza kumzimisha data kweli?
Mzimishe mwenyewe. Tumekataa hiyo.
Ah, we baki na umwijaku wako.
ananyima testi.
Kwani mwenyewe anashindwa kujiroast?
Eti Brother Imani, labda
Wewe una
Jiroast,
utusaidie kwenye hilo.
shida nini?
tuambie brother, labda utufungukie wewe.
Eh.
Zongo anakimbilia kivuli hicho.
No, mimi point yangu haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote.
Nenda kwako
Yaani nikija nikiisema mwenyewe
Alafu utashangaa wote ndo tutashtukia hiyo.
najiamini katika hilo.
Aha.
Ah, yaani nijirosti mwenyewe.
Eh.
Jipike.
Tuambie mapungufu yako.
Brother umepoa.
Au kitu gani ambacho pengine watu hawajui kuhusiana na Imani Mbaga.
Ah.
Kitu ambacho hawajui, mimi ni muoga.
Mm. Eh.
Unaogopa watu, mtu,
Mm.
Muoga.
wadudu, wanyama,
So kweli nyinyi.
Ni muoga. Ni muoga, wakati mwingine ni muoga wa kukosea.
mwoga maisha.
Ah.
Basi nao perfect tunakosa.
Unajua kuwa, yani wanaita nini? Perfectionist ni udhaifu.
Okay.
Kwa sababu ukiutafuta huwezi kujifunza na unajilimit kwenye kukua.
Mm.
Maana kukua ni kujaribu na
Yeah. Kwa hiyo mwoga.
si nimejipika.
Hujajipika vizuri, umejipakulia
Aise.
Ala.
nyama.
Mwoga.
Kuna kujipika na kujipakulia nyama, hapo umetunyima, hapo umempa Zongo pointi.
Sasa nimejipakulia nyama.
Of course brother ameiba point yangu, lakini nitaizungumza kivingine.
Ah, ah. Zongo kwamba na wewe ulikuwa unataka kusema hivyo hivyo.
Mimi ninazo nyingi sana za brother Imani.
Ehe, ulikuwa unataka kusema ni mwoga.
Nashangaa tu nyinyi mnashinda. Mtakufa vibaya nyinyi.
Ehe. Point yako ilikuwaje?
Kwako bwana Omar Zongo.
Huyu brother
Brother Brosti.
ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wanaweza waka hang out na vijana wa rika lote.
Tumebaki wawili tu mimi na yeye.
Mm.
Yaani ni mtu fulani hivi ambaye una upuuzi wako wewe ulete kwako.
Kwake.
Fresh anapokea.
Atakupokea, atakusikiliza, afu utaenjoy. Utajihisi kama vile uko age na saa, lakini inawezekana kuna ujinga kauona afu kakupotezea tu. Yani hivyo, yes.
Ah, yeah. Hiyo point kwamba ana hang na mtu yoyote.
Kwa hiyo maua yake anapokea.
Na yoyote, time yoyote, muda wote. Wewe njoo vile unavyokuja, atakupokea hivyo hivyo.
Sasa umeona kitu
Yeah.
Yes.
duniani tuko wawili, mimi na yeye.
Ah, we.
Mpuzi huyu.
Tumebaki wawili tu. Mimi na yeye.
Kingine hicho alichokizungumza kuhusiana na perfectionist, sijui mwenyewe ndo
Eh.
Perfectionist.
Eh.
ameita hivyo, yes, ni kwamba imemfanya awe na busara ya kuweza ku survive sehemu yoyote ile.
Okay.
Yaani kuna mtu mwingine anamuona kabisa huyu natakiwa ni mshape hivi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Inawezekana hata kwa kumkata vibao.
Eh.
Lakini yeye kwa ajili anahisi kabisa kwamba this is not right, yani sio hivyo. Kwa hiyo kuna busara ataitumia.
Mm.
Aidha kwa kuangalia tu au kwa kutafuta maneno ambayo ni sahihi ya kufikia ili wewe mwenyewe ujiongeze kwamba hii kweli.
Ah. Hiyo kweli.
Za kuambiwa changanya na za kwako.
Mm.
Sasa wengi sana ambao nimeona vijana wengi wa top wanashindwa kumuelewa brother.
Hawapo hivyo.
Yaani inawezekana kuna ujumbe fulani anaupenyeza afu watu wanashindwa kuuelewa.
Tushukuruni sana tumebaki wawili tu ambao tuko perfect hivyo na tunafanya kipindi cha michezo.
Mm. Yeah. Mm. Sawa, tumrosti Zongo.
Rosti anarostiwa.
Mrosti anarostiwa. Sema kimeumana.
Kimeumana, hebu Hussein anza. Mwenye naona kaa Zongo yuko perfect hivi.
Wewe kwanza. Zongo perfect.
Ah.
Bwana sina sasa kumrosti ndugu yangu.
Zongo mimi namrosti. Zongo namrosti.
Zongo
Unaanza wewe.
Zongo namrosti.
Lazima
Eh.
Zongo namrosti.
Eh.
unaanza wewe, hutaki hata nani
sasa anza.
Yaani kabisa naanza mimi.
kando.
Eh.
Yaani Zongo ni mtu ambaye sikumfahamu kabla.
Mm.
Okay.
Nafikiria ningemfahamu kwa mfano miaka sijui mingapi nyuma, angekuwa kwenye listi ya watu ninaowakubali
Mm. Okay.
Na sasa mkubali.
kwenye tasnia. Namkubali sasa namaanisha kwamba
Kachelewa
Kachelewa kukubalika.
yani kwa sababu naamini kuna wakati fulani yani kuna vitu au kuna maamuzi ambayo Zongo ameyafanya, kama ningekuwa namfahamu wakati huu ninaamini yasinge, yani ningemshawishi kwa namna yote ile asingeyafanya.
kukubalika. Eh. Eh. Mm.
Kwa sababu Zongo ana uwezo mkubwa sana. Alafu kuna wakati nikimwangalia hivi naona kama vile mwenyewe hajui, yani kama hajui.
Atumii uwezo wake ipasavyo yani.
Ah, brother wewe utanirosti.
Hajitambui.
Yani kama
Eh.
Naomba nijaji.
hajui kama ana uwezo mkubwa.
We listen but we don't judge.
We don't judge.
Eh.
Yaani unajua kuna wakati namwangalia hivi.
Eh.
Da.
Eh.
Huyu jamaa mbona kama yani yuko level yani za
Makitu.
Hajijui huyu.
tofauti, mbona kama yuko level nyingine kabisa za tofauti.
Eh.
Da.
Mm.
Kwa hiyo nina yani kuna namna fulani,
Hili limeniumiza
Limeniliza sana.
kuna giant fulani ndani yake inabidi amwamshe.
sana. Awamu hii.
Eh.
Kuna giant fulani ndani yake inabidi amwamshe.
Aisee.
Na yeye kwa sababu ni mtu wa kutafakari, naamini akiendelea kutafakari atajua yeye.
Eh, atajua.
Yaani kuna giant fulani amwamshe.
Aisee.
Kwa sababu sasa kuna
Mm.
Nimeumia sana, nimelia sana.
watu tu huko wana majina, wanatengeneza majina mitandaoni wapi, alafu wakati kuna mtu huku mwenye jina halisi original wala halihitaji kutengenezwa.
Ana vitu.
Mm.
Yaani ndio hivyo yani.
Okay.
Sasa hivi anaishi kwenye kivuli cha Omi, lakini kuna Omi na Omari. Ni kama Beka na Bakari, majina mchongo sana.
Eh. Hussein mrosti
Huyu hapo.
Hili limeni Homeboy.
homeboy. Eh.
Mimi sijasema chochote kuhusiana na wewe. Kumbuka. Kumbuka mimi sijasema chochote.
Steps kila siku hatua moja mbele.
Eh. Eh, moja.
Tulia tukunyooshe.
Eh.
Tulia. Tulia nikunyoshe.
Eh.
Kwanza cha Homeboy nachomuona ndio hivyo nimejaji na atabidi ya listen.
Mm. Mm. Mm.
Na naogopa kumsema sasa connected tuko bwana umeangukia huko huko.
Mm. Mm.
Homeboy kama anaonekana ni lover boy.
Eh. Anapenda sana.
Mdogo wangu kakurosti.
Homeboy yani nadhani pia ni ile usharukani fulani wa Kitanga Uhindi yani.
Eh.
Huyu sio kukaa naye karibu, umtambulishe bwana, mimi napona hapa, naishi hapa.
Eh. Eh. Ah, ah.
Atatia busara, atatia script.
Ehe. Ehe.
Wewe unapotea mdogo mdogo Homeboy.
Kwa hiyo utamwamini Zongo kwenye yote lakini sio hilo.
Zongo mimi kuja kumkaribisha labda kwenye harusi. Tena harusi yenyewe tushamaliza kila kitu process. Ni muda wa kula ndo namkaribisha.
Alafu sasa mbona vitu vyako wewe sio vitu vyake sasa?
Hamna bana. Eti.
Mbona vitu vyako sio vitu vyake?
Vya kwangu tena.
Eh.
Wewe unaogopa kumkaribisha wakati wewe.
Kumbe imerudi ubamu
Sema amesema inaonekana.
Ndio
Ana
Eh, ana uhakika,
hivyo tena.
uhakika na asemacho.
ana uhakika.
Basi tutengeneze
Eh.
ni Homeboy ni lover boy.
Oh.
Vina. Imebidi Homeboy ni lover boy.
Vina la mizani.
Nimekuliseni.
Eh.
Alafu kingine Homeboy ana busara fulani hivi, kikao unamsikiliza.
Eh.
Mimi kanibadilisha kiasi fulani kwa muda kadhaa hapa kati, kani change akili yangu kaiboost.
Yeah.
Hajaiboost, nisimsifie sana. Hajaiboost, hajanisaidia kwenye akili yangu.
Kakufanya sasa hivi umekuwa unafanya hizo nini? Meditation.
Meditation. Mimi nilikuwa tu mtu wa kukaa kabisa, nimekaa, nimetandika kimkeka, funga macho yangu. Kaniteka, yaani sasa imagine mimi kaniteka hivyo. Je, yengo ambayo nilitaja ya kwanza ula boy.
Hapo sasa.
Mimi mwanaume mwenzie.
Mwanaume mwenzie kakushawishi kiasi hicho.
Mwanaume mwenzie kaniteka kwa engo hii. Kanishawishi. Ana nguvu fulani ya ushawishi, lakini Waswahili wana msemo mmoja anakwambia, ningekwambia kitu ila shida yako huelewi. Hautaweza kuelewa. Nini kinyume chake tafsiri yake kwa huna akili. Sasa nikikwambia huna akili hujui. Kwa hiyo Mboi ni vile ana vitu vikubwa lakini anavifanya kama kwa udogo.
Yeah.
Alafu anafanya kutokana na jiamini, yani yes, najua hichi hichi hichi.
Yeah.
Mimi namuona mbali ni nzi ambaye hajawa serious.
Okay.
Akiwa serious tunaona asali lita nyingi.
Kweli. Sawa, mimi kwa Zongo
Ngoja niandike notes kabisa.
mimi naona Zongo ni mwandishi mzuri sana. Yaani watu ambao wanaandika kama Zongo sijui sasa hivi kama wapo.
Msimsifie basi, msimsifie, roho inaniuma.
Kama wapo ni wachache, lakini hicho kitu chake hicho ni kama yani anakifinya sijui ama anakiba. Mimi ningekuwa naandika kama yeye. Sasa hivi ningekuwa na blog huko Instagram kila siku nawashushia nondo, alafu pia ningekuwa nahakikisha hizo script, yani kwanza ana sauti nzuri. Ana ile simulizi zinaishi.
Ah, hili limeniuma, hili limeniumiza.
Limekuumiza sana.
Hili limeniumiza sana.
Mi naona yani ni kama yani kakibania sana kipaji chake.
Gloria wa muhimu jua kuniliza, umemsifia sana.
We, kuna ile
Ni mwenyewe sasa hivi nimebembelezwa. Yaani umemsifia hadi nimelia, nimeshindwa kutembea hapa, nimebembelezwa sana. Nyamaza. Homeboy tu yule. Brother wasifiwa sana Glory.
Yeah. Mi naona ana mazuri mengi.
Pointi ya kwanza niliongea.
Oh.
So kweli, so kweli useni.
Pointi ya kwanza.
Unamrosti Mkumbata hata kama hayupo.
Ehe, Mkumbata.
Mkumbata.
Na nani na Sindani.
Ndio maana kagoma eh.
Na sindani.
Si timu ya nani Moni Melody.
Eh. Wataonaga huko huko mbele.
Mkumbata.
Mkumbata bana waga ana tabia yake moja.
Eh.
Anasema kikao hichi kisitumie muda mrefu. Alafu yeye ndo
Yeye ndo anaongeza muda.
ndo kitumie muda mrefu.
Kweli.
Mkumbata.
Kwa hiyo upande wa Mkumbata na kitu kingine, mnaweza mkajadili point afu kapoa.
Mkumbata. Ehe. Eh.
Akija kuingilia akatambia, subiri. Alafu subiri point inakuja hapo, mnajua ni conclusion.
Anaanza upya. Eh.
Anatoa nje ya uwanja, analeta kitu kipya, mnaanza kumshawishi tena yeye, afu ndo mrudi kwenu. Kwa ni ruti ya tutoke Tazara tunaingia Buguruni, lakini anakuambia toke huku tupitie huku tuzunguke turudi.
Eh.
Yaani anapenda kucycle vitu. Alafu pia anakujaga na mada zake za kuhamisha uwanja.
Yeah. Eh. Eh.
Kwa sababu mtoto anahamisha uwanja.
Au siku ya kwanza mmediscuss kitu mmekubaliana vizuri na yeye yupo. Alafu mnakuja siku ya mwisho yani ndo kukitekeleza hicho kitu.
Hayupo.
Au anakuwepo anasikiliza mpaka mwisho anasema haya tumemaliza jamani. Msubirini kwanza.
Ukisikia anasema subirini kwanza au
Eh.
Mzee wa kuongeza urefu wa kikao.
kikao hichi kisitumie muda mrefu, tutatumia dakika kidogo. Sawa mheshimiwa. Akishaambia lakini hapo naona lakini kuna namna kwa maana akishatumia maneno basi kwisha maneno.
Imeisha hiyo. Haya na sindani.
Sindani. Sindani mieyusho.
Eh.
Sindani not mieyusho.
Eh.
Naye anaingia kwenye reti za Zongo, ana kitu ila ni nzi ambaye yupo serious.
Eh. Okay.
Bado yeye. Sindani ana mieyusho sana.
Hajaanza kutengeneza asali.
Alafu mkiwa mna point zenu mtaka mjadili serious, mtamwona Sindani sasa anaweza kaingilizia mieyusho.
Eh. Eh.
Mfano mnajadili labda kesho afya, tutazungumzia afya ya moyo.
Eh. Eh.
Akatokea Mkumbata huko kashashawishiwa na Zongo ambaye ni lover boy.
Mm. Eh. Eh.
Kesho sisi tuongelee vigoda.
Eh. Eh. Eh.
Wataongelea vigoda afu sasa mkute Sindani atafurahia.
Eh.
Yaani kwa mfano kwenye kunyonga snake.
Eh. Mimi nilikuwa sijaelewa kaa inafika huko.
Yeyusho sana Sindani.
Anapenda stori za kijinga huyu.
Vitu vya serious anachangia kidogo.
Yeah. Eh.
Alafu kuna vile vya ambavyo sio serious.
We mnaongelea vita vita uchumi ah.
Yaani kwenye uumbaji wa Sindani na serious ilikuwa vitu vya serious vimepigwa hivi. Alafu ambao sio serious ukapigwa hivi.
Eh.
Mlima.
Sawa.
Sindani ni mtu fulani hivi.
Eh. Eh.
Hata kama mmekorofishana mpe deal ya hela.
Eh. Hapo
Mtaelewana. Mwanangu kuna mchongo ya.
anasahau
Tapu.
Imenyoka hiyo.
ugomvi.
Wewe ndo katibu ule kauli ya kuna mchongo unaosikilizia. Wewe ndo rais wetu.
Alafu ni mtu fulani hivi ambaye ukimwangalia kama anapenda kazi ila hapendi.
Yeah.
Ambaye kuna ripoti fulani tatu ziko pale anaangalia machoni, mtanipangia au mpangie?
Mvivu. Kama biti la Bongo Movie.
Alafu ukimpangia anaifanya vizuri kabisa.
Yeah.
Ila wakati unampangia ni design kama alikuwa hataki.
Hataki.
Ulishakaa na wale wanafunzi ambao wanasubiri mwalimu aambie.
Alafu akishamaliza anaipenda.
Mwanafunzi anaambiwa na mwalimu swali fulani, mwalimu anauliza fulani anapoa ni analijua fata kunyosha mkono.
Akimaliza ripoti ilikuwa kali ya.
Ndio design za sindani yani.
Eh. Eh.
Anajua kitu fata kunyosha mkono yani. Apoa elimu mpointi tu ile, yeye anaonekana anatetea jahazi sasa hivi. Oh, mimi ndo master nimeokoa wanangu.
Eh.
Wafikisha tajiri hivi hivi, ataangalia nani kapewa Zongo, Imani, Gloria, kapoa.
Ndio hiyo. Mm.
Ah, sindano utafanya hii hapa.
Mm.
Ah, lakini mimi napenda nifanye ya mama fulani. Anapenda mama fulani.
Ya wamama na wachifu.
Ah, nini?
Sawa jamani, mimi nahisi tumemaliza, si tumewaroast wote.
Ah, tumeruhusu.
Okay.
Bado wewe tunarudi kwako.
Ehe, nani? Ah!
Kuna vingi.
Mimi
Kwani wewe
Glory.
nimemaliza.
ulivyomaliza Hussein?
Ah, mimi bado vilikuwa viko mwili mzima vingi.
Kweli? Eh, kuniambia mimi nimesuka nywele afu hata hujaniambia siku hiyo hiyo.
Yaani ile siku alipokuwa ilimkurahisishia kwenye
Eh.
Umeirudisha tena.
nywele akawa imemuuma amejaji ama nini. Ushaangalia movie za Wakanda, Black Panther.
Ehe.
Naona anajiwekea rasta kazi imekuwa udongo hivi chini. Yaani inakuwa kama mvua imenyesha afu ijaloanisha ardhi vizuri.
I see.
Kwa hivyo vimeibuka ibuka. Ah, lo Glory au ya mialade. Kwa hiyo lakini Glory kingine kwenye vikao.
Wakati Zongo alinisifia. Ehe.
Ah, bas.
Akarudisha kwenye pointi zake. Sio mwana huyo. Glory bana ni mtu fulani entertainer, lakini anaiweza serious.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani sasa sijajua katika hivyo na kipi anakiigiza.
Oh.
Ah.
Kati ya entertainment au serious, kitu gani anakiigiza hapo sijajua, lakini ni mtu fulani ambaye namuona kote both, yani
Nakiigiza. Okay.
Ehe.
lakini anaiweza serious. Yaani sasa sijajua katika hivyo na kipi anakiigiza.
Oh.
Ah.
Kati ya entertainment au serious, kitu gani anakiigiza hapo sijajua, lakini ni mtu fulani ambaye namuona kote both, yani ni mtu fulani entertainer sana, yani mtu wa
Nakiigiza. Okay.
Mm.
Kumbe mwana kwa burudani.
burudani yani anapenda. Sasa inawezekana anapenda yeye mwenyewe kujiburudisha, hata kuburudisha wengine
Okay. Mm.
Na burudani kwa wote.
kwenye burudani.
Okay.
Kuwa burudani kwa wote bana, tufurahi wengine
We listen but we don't judge. Acha nichukue hiyo.
Yaani ni kama chungwa ambalo limeumizwa na mapenzi juu ya mti likaamua kuwa chungu likiwa limeiva.
Ah.
Laba laba atajulikana.
Kwa kadri tunavyoendelea.
Wameshaanza kujidhihirisha.
Aha, kuna ulisema kwenye vikao, mimi uliniambia.
Kwa Glory ndio yuko hivyo yani ni chungwa. Kwenye vikao Glory ni mtu fulani anaweza akaleta point zake afu hayuko assured nazo, anazoongea kitu afu anasikilizia.
Ehe. Eh.
Afu ukiangalia Glory kinoti hii itatupwa kwa watu wawili, Zongo na Imani.
Eh. Ehe.
Mkumbata je kupoa point ianzishiwe, mimi sije kupewa. Sisi ni wale watu wa kuhamisha uwanja. Shughuli Buguruni, sisi tunaenda kupiga ngoma Tandika. Hatuelewi.
Kumbe mnajijua.
Kwa hiyo akianzisha hayuko ashua na kile kitu, lakini ana idea kubwa, ana maono makubwa na ni muoga wa kujaribu Glory.
Yeah. Eh. Okay.
Kujilipua anaona aibu kwa nikifanya shida nitachukua.
Mm.
Anajipa, anajijaji, alisten tu. Yeye anajaji kabisa kila kitu kichwani.
Eh. Alafu ndo natoa.
Kwa hapo yes, hapo anakuwa na fail. Ila akiamua, kuna mtu akiamua kujaribu ni mafuta tatu hivi yaliyokasirishwa kasirishwa na mapenzi.
Glory ana
Okay.
Yangeweza kuwa mafuta ya kupikia.
tunaendelea kumroast Glory.
Okay. Uh-huh.
Glory ni mtu fulani hivi ambaye hataki kuonekana mbaya.
Okay.
Yani hiyo
Yupo kote kote.
Ah, hiyo nayo point eh.
siifafanui. Hataki kuonekana mbaya.
Eh.
Yani inawezekana anajua kabisa kuna kitu fulani kinaendelea hivi hivi afu yeye hana, yani kuna kauli wanasema hafungamani na upande wowote.
Basi kwa lugha nyepesi tuseme ni chawa.
Hiyo sindani angekuwepo angesema, maana ananiambiaga hivyo mara nyingi.
Kwa lugha
Hafungamani na upande wowote.
Okay.
nyepesi tuseme ni chawa.
Watu wa namna hiyo sio watu wazuri. Ni aina fulani tu ya unafiki.
Mwana so mwana. Kumbe Glory so mwana.
Ni wanafiki aina fulani. Hamna bana, sitaki kumkwaza yoyote.
Ni aina fulani ya unafiki hivi.
Akija hivi kama Mwijaku, akija hivi chawa fulani hivi, akija hivi Glory
Hiyo naielewa ninayo.
Anakusikiliza afu na wewe kweli anamsikiliza, anabaki nayo mwenyewe.
Eh, eh.
Ajaji, ajaji. Ana listen.
Na anaweza akachangia huku na akachangia na kule afu asijaji.
Na huko vile vile.
Huyo ndo Glory Mbwilo.
Fundi.
Fundi kabisa.
Yaani Zongo siku chache tu umenigundua hiyo tabia.
Tunajua wengine tunabaki nayo, ndio maana tutakufa vibaya sisi. Hivi mimi mnafanya fanya mara kwa mara tu tunafunguka.
Tunafunguka.
Na
Yeah.
Ila cha mwisho
kadri mnavyozidi kuendelea nazidi kupata pointi za
Mm.
za Glory.
Hussein, za Imani. Kwa hiyo tuendelee tu.
Eh.
Cha mwisho kwa Glory, shemeji yuko.
Uh-huh.
Shemeji hayupo.
We listen but we don't judge.
Yeah, akitokea tu mtamuona.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Mgogoro?
Hamna mgogoro, hamna hata mgombea alokuja.
Hamna mgombea aliyoleta nafasi.
Mwingine bana,
Basi naongea kwa niaba ya mboi wangu.
Kumbe inawezekana kuna watu wanawaita wengine malava boy lakini
wenyewe masaa.
Alafu eti anasema kwa niaba yangu. Serious.
Kwa niaba ya mboi nimeuliza swali hili.
Kingine bana.
Ehe.
Kuna kitu ambacho mimi sasa sijajua. Of course siku ile nililisten ila hapa nataka nijudge.
Ehe.
Glory bana kwenye challenge moja zake hizi hizi anazotupaga. Nikamwambia Glory mara mwisho ku do lini?
Amkeni, amkeni.
Akasema kama kuna mtu hapa duniani ajitokeze hapa
Naongea kama mtume chief.
Mimi kabisa. Hivi kweli ndugu yangu naiamini. Yaani kama kuna mtu duniani alishawahi kushiriki
Ambaye
Kwa hiyo unajaji?
na jaji. Hapa na jaji.
Hamna.
hapo
Siku ile nililisten sijajaji.
Sasa si umeona hamna ambaye alikuja kucomment kwamba ni kweli.
si bado hatujampata.
Mm?
Nijui uko jamaa moja Iringa ndani ndani huko.
Ah. Hamna kitu.
Eti ni kwamba iko sealed eti. Is it true?
Ziko za Kichina za delivery.
Sasa mnachokataa
Eti jamani, jambo la kawaida kama hilo la kwa mtumishi wa Mungu kama mimi.
Hapana. Mtumishi wa Mungu, unashinda na sisi vijana wa hovyo.
Na si mmeniona nashinda na nyinyi lakini hamjanibadilisha.
Tutakubadilisha. Si umeshaelekea kubadilika.
Ah, wapi?
Glory ni wa kutoa namba kwa mche wa kwa Jape.
Ah.
Sabuni tu umetoa namba. Sabuni ukipewa gari sitotoa na roho juu.
Tumalize, tumalize wala inaona.
Unajisikiaje kuona
Sasa mimi na Hussein hapa.
Aha, Hussein, Hussein.
Kwa hiyo hatujaji.
Hatujaji. Tuna listen. Tuna listen.
kipengele cha kutoanza kujaji?
Ehe.
Ili
Hussein bana, kuna siku kanitumia sauti bana ya
boy basi ngoja.
Ehe.
wale watu wake watu mbalimbali.
Eh, eh.
AI.
Ehe.
Lakini ile sauti aliniambia bana isikilize alafu nipe maoni yako.
Mm.
Ile sauti kwa sisi ambao ni wataalamu wa kusikiliza sauti.
Mm.
Ile sauti ilisomwa katika mazingira fulani ambayo leo nataka nieleze watu.
Ambayo Hussein anayajua.
Bwana nikae hapa. Nakaa hapa. Nataka nisikilize vizuri, nakaa hapa.
Ambayo Hussein anayajua ya mazingira.
Kuna mchanga mazingira fulani tena.
Ah ah.
Unajua ukiwa kwenye comfort zone kama wewe una experience na kuingiza voice over, sisi wataalamu wa voice over tunajua.
Ehe. Eh.
Ukiwa kwenye comfort zone yako kuna namna sauti inatoka.
Eh. Mm.
Sawa sawa.
Na ukiwa katika studio kuna namna sauti inatoka.
Eh. Hussein.
Yule dada hakuwa mbali na Hussein wakati anaingiza sauti.
Ehe. Eh. Ah ah.
Ile sauti ilikuwa inajielezea.
Eh, kwamba wapo karibu.
Walikuwa wako karibu tena nearby.
We.
Zero distance.
Zero distance.
Hussein, na ninavyokuamini mwanangu.
Wananionea. Mimi mbona mtakatifu?
Ah, wapi?
Kwa ndio hivyo bana.
Kumbe tu
Na mimi naweza nikakubali.
Hiyo nayo nilisema ni inabidi tu alisten hiyo.
eh na asijaji.
Brother Imani nao unaungana naye?
Hiyo naweza nikakubali kwa sababu kuna utaratibu fulani wa Hussein.
Mhm, mhm. Eh. Eh.
Naweza mkatoka hapa mmekubaliana kabisa bana, basi hamna shida tutachekiana. Hii nitakamilisha, nitakucheki.
Eh.
Alafu hiyo mida mliambiana hiyo, namba zote hazipatikani.
Ah ah.
Sasa unajiuliza Dar es Salaam hii namba hazipatikani.
Mimi ni mtu ambaye napumzisha matumizi ya simu.
Mkija kukutana siku ya tatu sikia, bro, mambo mengi unajua nilienda sijui nini, nilikuwa na masafari mengi. Sasa safari anazotembea bila simu, safari gani?
Pointi zinakuja. Yaani brother ukiona pointi zinakuja huko.
Hili
Unanipa pointi
Nimekuuliza sana.
limeniumiza sana. Awamu hii mmejua kuniumiza.
Nataka na mimi. Brother ushamaliza, ushamaliza.
Ehe.
Nimeshamaliza.
Ehe.
Bana kingine Hussein, hii nipo serious.
Eh.
Naweka sura serious.
Ehe. Eh.
Hussein ni mtoto wa mama.
Eh.
Hussein na mama yake ng'ombe. Ai.
Kidogo bi mkubwa, bi mkubwa.
Sijajua kama ni last born, I don't know, lakini katika watoto wote wa bi mkubwa na uhakika Hussein anadeka kupitiliza.
Eh. Mm. Eh. Kwa kweli.
Yaani to the maximum.
Ah, hiyo nimeiona hata mimi.
Ai ai ai.
Na Glory pia.
Eh.
Nani kachangia?
Kuna clip moja, kuna mchekeshaji mmoja sitamtaja, alikuwa na clip yake ile kwamba anaulizwa, si anaambiwa na bebi wake, bebi utanunulia sijui macho matatu.
Eh. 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 Eh.
Anaambia ngoja nimuulize mama.
Ah.
Ndio Hussein.
Kwa kweli.
Sasa brother mmekabia jiwe ni hamniruhusu nitembee kabisa.
Eh.
Kweli Hussein ni mtu ambaye anatoka nyumbani asubuhi.
Eh. Eh.
Amepanga kupika futari.
Mm.
Ikifika saa 10 nasema anaenda kwa bi mkubwa, anaenda kumbananisha huko huko
Naenda kwa bi mkubwa.
Ah.
yani.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama huyo.
Eh.
Nini tena?
Eh.
Wanamuita nani GM wanamuita mtoto wa mama nani sijui.
Eh.
Mtoto wa mdogo.
Mtoto wa mama mdogo ni mtoto wa mama mzazi.
Eh, mtoto wa mama mdogo.
Baba mdogo wake na GM.
Umeniona tena huko kwenye mtoto wa mama. Kwa mimi mwamba kabisa. Vikao nahudhuria nakaa mbele, nafagiaga vumbi.
Lakini kwenye hilo hujaelewa kabisa.
Tulia, wewe listen.
Sawa, kuna lolote la kurudisha?
Kuongezea?
Makosa mwili mzima. Ameniataki kote.
Yaani kingine Hussein ni mtu fulani hivi ambaye amezungumzia kuhusiana na swala la uandishi. Unajua uandishi upo aina tofauti tofauti. Nakubali sijaji alichosema kuhusiana na issue yangu. Au uandishi ulisema wewe.
Mimi.
Ila miongoni mwa waandishi pia wazuri ambao wana uandishi wa sasa. Uandishi wa kisasa ni uandishi fulani ambao hauchoshi. Maneno ya kimtaani, maneno fulani ambayo mtu akisoma anafurahi, yani anaona kama ni trending. Ni mtu miongoni mwa watu ambao nishawajua na uandishi huo ni Hussein.
Okay.
Sijajua tu ikoje, lakini ukisoma script zake utakutana na hivi vitu vinavyoendelea. Unaweza ukakutana na issue ya
Sasa kwa nini andiki leo?
Unaweza ukakutana na issue ya VETA, hii no trend.
Ah, ndio kupigwa.
Unaweza ukaikuta kwenye script, alafu ni script serious. Sasa unajiuliza hivi vitu anavifikiriaje? Yaani ana uandishi fulani, kama angekuwa ni mwanamuziki, ningemfananisha na mtu fulani hivi anaitwa, kuna jamaa fulani alishafanya kazi na Nay wa Mitego. Ngoma fulani inaitwa sijui ya kujikubali, yani ngoma fulani ya motivation. Naye ana mashairi ya namna hiyo. Yaani nikimkumbuka jina nitamtaja, sasa hivi nimesahau.
Kwa hiyo Hussein kumbe ni mwandishi.
Script hivi, yani kama hivyo unavyosema mimi mwandishi. Hussein naye ni mwandishi mzuri sana. Sana tena. Na ni vile vile the same inarudi tena.
Mpaka sijui.
The same inarudi tena vile vile. Ni nzi tu.
Ya ambaye akitumia vizuri nafasi yake atatoa asali.
Anatengeneza asali nyingi.
Basi.
Mimi nikifunga. Wote sasa.
Ai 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 ai.
Nafunga mjadala.
Yaani nyewe mna vipaji vikubwa sana.
Manzi
Aise.
Yaani kwa sababu unajua ukweli ni kwamba nimeshuhudia watu wengi sana.
Yeah.
Yaani wanafanya, unawasikiliza. Yaani nichukulie kwa mfano Glory. Tuna watoto wa kike wengi ambao wanafanya vitu kwa kukaririshwa.
Aise.
Lakini Glory ni natural, yani yeye hivyo kwa uwezo wake yani.
Self made.
Worker. Hawezi ukafanya kazi na mtoto wa kike afu akaa kama Glory. Glory ni yani kuna sometimes unaweza ukahisi nafanya kazi na mwanaume mwenzangu.
We.
Jambo la Glory niachieni, kashaingia kwenye mfumo. Jambo la Glory niachieni. Mmenikabidhi.
Hizo ni sifa.
Kazi kabisa brother.
Sana.
Okay.
Sana.
Na anafanya kazi. Uchizi anaye kimnot ukimkompea na Zongo.
Ni kama Zongo alivyosema, ni mtu fulani ambaye ana uwezo wa kubalance. Yaani hawezi kuboa kwa sababu mkitaka kuongea serious atakuwa serious. Kama mahali pana utani atafanya utani, yani Na ndio maana kipindi anaweza kuendesha vizuri.
Yeye ni chizi anaweza kubalance.
Unajua kisha kuwa na watu ambao wako tu yani kwenye nani moja inaboa. Yaani akiwa mchekeshaji tu kuna wakati unahitaji. Au akiwa mtu yuko serious tu kuna wakati uhitaji.
Kwa hiyo ni nani kwa kipindi cha asubuhi?
Kwa hiyo ninyi wote yani hapo. Mjiangalie vizuri kabisa.
Tuko vizuri ila hatujitumii vizuri.
Nikipewa kazi ya uwakala. Kumbe kamera zilikuwa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nikipewa kazi ya uwakala. Yaani hiyo bunch nainyenyua kama ilivyo. Yaani mtu asinipe nafasi ya kupendekeza.
Mungu akuonekanie.
Bwana, hamna mahali unapojua naweza nikapata sijui watu aina fulani, naambia yeye unataka wangapi na kuletea kama walivyo. Yaani
Willis.
Tunaendelea nayo hiyo na kutoa ili. Tunaendelea na nani?
But we don't judge.
By the way, Glory una vitu vyangu.
My God!
Wow!
Habari yako.
Kwisha wewe.
The morning sun, searching for a longer day.